Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kama umemisi burudani za mziki wa Bongo Flava basi jiandae kabisa. Jaymelody pamoja na Alikiba wanakuja na mkwajo wao pamoja. Yes, wameonekana katika studio za Kings pale wakirekodi pamoja na Jaymelody na Alikiba. Tutegemee bonge la ngoma. As you know, Jaymelody aliachia albamu yake na inazidi kufanya vizuri. Albamu yake inaitwa The Therapy na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana katika mitandao ya kijamii na hata maduka ya kuuzia mziki. So Jaymelody ameamua kumshirikisha Alikiba moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Nadhani warembo wengi sana wamejichukua na ngoma hiyo pale TikTok. That's why Jaymelody ameamua kumshirikisha Alikiba, na ni matamanio ya watu wengi sana kuona Jaymelody akifanya kazi na wasanii wakubwa. As you know, ngoma iliyopita alishaifanya kazi na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Mapozi. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, lakini this time anakuja na mfalme King Kiba. As you know, King Kiba kwenye sauti hatuna shaka naye kabisa, anafanya vizuri sana, sauti ana melody nzuri sana. Tutegemee kuona ngoma ni kali sana, maana hata Jaymelody pia ana sauti fulani hivi ambayo inaweza kuwakosha watu wengi, na Alikiba ana sauti yenye mvuto sana. So tutegemee kuona ni ngoma ambayo itakuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na mapokezi yake yanaweza kuwa babu kubwa sana. So kama Mwana KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Usisahau kushusha comment yako hapo sehemu ya comment section. Ciao.